Leo tumefunzwa kuwa bahati sio tu bahati nasibu, bali ni matokeo ya maandalizi, ujasiri wa kuchukua hatua. Kujiandaa kiakili, kujiandaa kifedha, kujifunza ujuzi unaohitaji. Kuhakikisha usipoteze fursa. Kukaa bila kufanya maamuzi ni kama kuharibu bahati yako mwenyewe. Akkad anasisitiza. Usichelewe kwa sababu ya hofu au shaka. Fursa haijirudii mara mbili. Jitahidi kuwa mwepesi wa kuchukua hatua. Fursa katika maisha ya kila siku. Leo tumefunzwa kuwa bahati sio tu bahati nasibu, bali ni matokeo ya maandalizi, ujasiri wa kuchukua hatua na haraka ya kufanya maamuzi. Kumbuka, bahati hawaitaki watu waliochelewa. Kama unataka mafanikio, anza leo kujifunza kutambua fursa na kuchukua hatua mara moja. Usisubiri bahati ije kwako, jifunze kuitengeneza.